Unamaanisha nini mwanangu?
Na ninachomaanisha mimi ni kwamba watu wa hip hop wanajua kabisa kwamba mimi nina power.
Ah, nishakuelewa, wanaifeel
Yaani Disaster anajua kabisa mimi sasa hivi nikiandaa event Morogoro uwanjani pale najaza.
Nakuelewa nakuelewa.
Lakini sasa mimi sijazi, mimi sifanyi bana.
Mimi sifanyi wala nini.
Mtanitafuta wenyewe. Sijui unaelewa hiyo? Yaani wana hiyo kwamba yani mimi hatari.
Nguvu inawafanya, yani nguvu yao wenyewe.
Ndio maana asilimia nyingi kwenye show ambazo wasanii wa Bongo Flava wanaokota mikwanja mirefu sana, wanaweza kuwepo wasanii wa hip hop wawili watatu tu.
Ndio.
Lakini kwenye hilo show akipanda mtu wa hip hop hapo, utafikiria ndo kalipwa mabilioni.
Hatari. Hatari.
Sijui unaelewa? Maana wale wanajua kuamsha vibe, wanajua kuset standard, wanajua kuchana, wanajua kucheza na jukwaa, yani na wanapendwa big time. Sasa unapata feeling ya kitu gani? Watu wa hip hop wenyewe kama wenyewe wakiandaa event zao, watu hawajai.
Ndio.
Ila mtu anapata feeling kwamba mimi nimekuja kumuona Diamond, nimekuja kumuona Alikiba, nimekuja kumuona Rayvanny au Marioo au Zuchu. Wakati naenda kumuona Zuchu, kuna package ya fulani wa hip hop.
Surprise.
Kwa wakati tunamsubiri Zuchu au tunamsubiri sijui Diamond, sijui tunamsubiri Alikiba, sijui tunamsubiri Konde Boy, ndio tunapata feelings ya kumsikia msanii fulani wa hip hop anachana.
Ndio.
Baba jamaa hatari, jamaa hatari.
Nakubali.
Lakini wao wamekuja wanamsubiri nani? Fulani.
Ndio.
Kwa yule msanii wa hip hop, kwa sababu ni wanamkubaliki, wana vibe naye na wana enjoy naye to the fullest kabisa yani.
Nakuelewa.
Lakini kwa sababu jamaa akiandaa yeye kama yeye, ilo shazi hapati.
Sasa tuchukue yale mawazo yako ya collab. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomcollaborate mtu kwenye show si anakuja automatically. Yaani unaposema kwamba mimi albamu yangu hii hapa ina future ya Ali, ina future ya Diamond, ina future ya Zuchu, na future, hata kama ngoma ya kwanza itaitwa Mpenzi Jini, ya pili ikaitwa Usiniache, ya tatu ikaitwa na Haso. Ukitoa hayo majina zikabaki vile vile na verse vile vile, hazitakuwa na thamani ile hata sokoni.
Sure.
Manangu ni nini? Ukimfuata sasa hivi unafuata ndo unaibukia zako ziki hapo ofisini hapo. Una albamu hapo alafu unautupa ngoma zako 10. Vinanda. Alafu vile vinanda vina sauti mara Dully Sykes mara nani, lazima utachukua hela nyingi kuliko ungepeleka ukiwa peke yako. Kwa hiyo nadhani hata kwenye, alafu hata kina Juma Nature, unajua kwenye uzinduzi wa yale maalbum yale watu walikuwa na support kipindi kile. Watu walikuwa, albums zilikuwa zina makolabo mazuri. Kulikuwa kuna watu wa kuimba ambao pia walikuwa wanapatikana. Ukiangalia album kama ya Prof Machozi Jasho na Damu, Lady Jaydee wa Machozi alikuwa ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Lady Jaydee kwenye watu ambao wanakuja kusupport uzinduzi wako, unaelewa hao watu wangapi wanakuja kusupport kwa sababu Jide yupo. Mimi nadhani tukipata namna nzuri ya kuweza kutengeneza, kuondoa hili daraja ambalo lipo na mashabiki wa hip hop, mimi napenda kuwasemea, sio wao. Kuna vikundi vimeibuka hapa katikati ambavyo ndo vimepiga hiyo miluzi. Havikuwepo mwanzoni. Lakini mwanangu achana naye, chorus gani mtoto anaimba mbana pua yule mtupe. Walitokea tokea watu tu hapa. Hata mimi mwenyewe ukiniuliza kwao wapi siwajui. Yaani asili yao ni kundi gani katika makundi ambayo yana uasisi wa watu wa hip hop sijui. Kwa sababu Tamaduni Music ndo ambao wamekuja na Ben Pol. Na Ben Pol ni mfalme wa R&B wa kizazi chake. Tamaduni Music ndo watu ambao wamemtoa Ben Pol. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani kuna watu wanajaribu kutengeneza jumbe na taarifa ambazo hazina uhalisia kwenye biashara. Kuna kila sababu sasa hivi kwa watu wanaofanya rap, wanaofanya hip hop kuweza kujiengage na watu ambao wanafanya huu muziki mwingine ili hii shughuli iwe nyepesi.
Nadhani hiyo sio kwa watu wa hip hop tu. Na nadhani hii pia inabidi tuitumie pia hadi kwa watu wa singeli. Kuna ile mantiki ilikuwa inaonekana kwamba inabidi singeli pia, ile singeli to the world, wakitaka kwamba hawa wasanii A-list nao waimbe singeli.
Yeah.
Mimi nachokiona kama Watanzania inabidi tukubali kwamba kuna wasanii inabidi tuwatumie kwa ajili ya kupush ajenda zetu zote za kimuziki.
Okay.
Sijui unanielewa?
Okay. Nakuelewa.
Kuna wasanii ambao kiuhalisia kabisa tunajua kabisa kwamba hawa wana nguvu, lakini sisi hatutaki kukubali kwamba hawa wana power hiyo. Sijui unaelewa? Kwa mfano, mtu kama Diamond, mtu kama King Kiba, mtu kama Harmonize, mtu kama Marioo, mtu kama Zuchu, Nandy, unamweka Vanny Boy hapo. Ni wasanii ambao unajua kabisa kwamba huyu tunataka labda singeli ikue. Akichapa kolabo tatu za singeli ambazo kashirikishwa yeye, tumeenda.
Tumeondoka.
Kwa sababu for what I know, hawa wasanii niliowataja hawa wakifanya singeli sidhani kama hata muda wa kuipush wanao.
Nakuelewa.
Kwa sababu wana focus zao, yani focus zao sasa hivi zimekuwa ziko kubwa kuliko hata muziki ambao tunataka sisi tuupushi.
Ni kweli.
Yani kuanza from the scratch na habari hiyo hawana.
Ndio.
Ni swala fulani linaumiza kulisema, lakini ndio ukweli. Yani hawa ni wasanii ambao tukisema sasa hivi tuwavalishe sijui mdundo wa taifa, hawana vibe nao tena.
Ndivyo.
Yani wao washavuka huko.
Wanamtafuta Wizkid.
Yani ilibidi hiyo tungekuwa inabidi tuwamezeshe vijana wa sasa hivi wanaokua hawa ndo wakuwe nayo hiyo sasa, ili na wanao vizazi vyao pia vije vikue nayo bana, tuna mdundo wa taifa, inabidi tupushi huu.
Ndio. Yeah.
Ila kusema kwamba hawa sasa hivi kweli waache focus zao, sijui anze kufocus sasa hivi kwamba jamaa ambaye sasa hivi anataka kupiga sijui dude na Ciara aanze kukaa hapa asikilizie bwana singeli lake apushi hapa sasa hivi. Anaona mnanichelewesha maofisa.
Ganda ganduka.
Yani vipi tena yani sijui unaelewa.
Ndio.
Lakini ukiwaacha hawa kina Divoice hawa ndo tuwape tuwathamini hawa, kwa sababu mimi ninachokionaga wanaoimba singeli wengi, kwa sababu hata niliona ile kuna jambo moja lilifanyika, yamefanyika matukio mengi yanayohusisha singeli, lakini wale main sio waimba singeli, lakini wamevalishwa kivuli cha nini?
Ndio. Nakuelewa. Nakuelewa.
Cha singeli.
Hata juzi kwenye Singeli Fest unaona wamefanya ngoma chache lakini sio genre yao.
Umeona? Sio shughuli yao.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tutengeneze watu ambao ndio shughuli yao. Sasa kwa kutengeneza watu wa namna hiyo inabidi tuwatengeneze hawa, tuwa verify, afu tuwakutanishe na hawa.
Ndio.
Kwamba kwenye 100% ambazo Alikiba atafanya ngoma na MC Zomofaya sijui yule.
Mofa, ne.
Ehe, afanye naye bwana King Kiba amefanya goma bwana MC Zo kasaidiwa bwana akapata collab na King Kiba. King Kiba kwenye nguvu yake ya kupush yale mangoma, akapush hata kwa 40% tu, goma litaondoka.
Ndio. Ndio.
Tutapata star wa singeli anaitwa nani? MC Zo.
MC Zo Mofan.
Yeye ndo ataanza kutuletea singeli kutubamizia mwanzo mwisho, kama alivyofanya bwana Nasibu kwa Divoice. Kwamba ashampa huo upepo wa Wasafi, Divoice huyo hapa. Kwa Divoice ni kupiga singeli kwenda mbele.
So tena Divoice anafika pale anaanza kuimba Bongo Flava.
Ni kupiga singeli kwamba ashamvalisha hicho kivuli. Kwa huo upepo wako nao. Sasa tukisema sisi hapa sasa hivi tuseme bwana wasanii wetu waimbe singeli wafanye nini? Nguvu ya singeli ndo the same kwa hip hop. Hip hop brothers ambao wengi tunaamini wana represent hip hop kibongo. Ni brother ambao sasa hivi struggling za kusema sasa hivi aanze kufocus kwamba kuipambania hip hop sio shughuli yake.
Kabisa.
Yeye akishatoa ngoma yake, Unju sasa hivi akitoa albamu yake ana watu wake 2000 ambao waga wanao kila siku wananunua kopi, hana muda wa kusema sasa hivi tuanze kupush tena hip hop. Wewe unataka albamu yangu ni cheki, utaki kausha. Hana muda wa kusema nianze kupush sasa hivi hip hop.
Kausha, acha.
Kwa hiyo tutengeneze vizazi vyenye njaa.
Ana.
Yaani vizazi vya sasa hivi hivi ndio inabidi tuanze kuvithamini na kuvimezesha sumu kwamba wao ujue tuna hip hop yetu mjue. Sasa ili kuvimezesha sumu hivyo vizazi vinavyokuja, inabidi tuvitengenezee mazingira mazuri, kuwakutanisha na hawa waliojipata, wawapushi hawa wakue.
Ni kweli.
Lakini shida ni kwamba sisi hatutaki kukubali kwamba kuna watu ambao wameshakuwa kwenye huu muziki wana uwezo wa kufanya mambo hayo.
Alafu mimi kitu ambacho kinanistaajabisha sana ni hiyo hiyo unayozungumza hiyo ya watu kubisha vitu ambavyo viko wazi. Yaani unakutana kabisa na mdau anataka aaminishe watu kwamba kuna siku yoyote inaweza ikatokea tukampata Diamond mwingine, Alikiba mwingine, Harmonize mwingine, Rayvanny kirahisi rahisi tu. Kumbuka kuna mwaka wa 15
Na sio swala dogo.
16 kama sijakosea, Diamond huyo tunamzungumzia. Kwa hiyo ndani ya eti hiyo nguvu watu hatuna.
Da.
Media mtatulaumu. Hapo media mtatulaumu. Kwa hiyo kuna haja, alafu mimi pia sioni kama hawa watu ni wakunjaji. Kuna reference. Chukulia mfano Kontawa alivyoachia Champion, Harmonize alifanya naye collab.
Sure.
Harmonize alifanya naye collab.
Ilikuwa ni remix ile.
Ilikuwa ni remix.
Na kampa collab jingine pia kwa sababu Konta kashafanya kuna goma linaitwa Binadamu wamfanya na Harmonize.
Binadamu. Yeah, ushaona eh? Kwa hiyo Alikiba ndo tusiseme kafanya collab na watu wa Kariakoo mpaka watu wamemziwia. Haijawahi kutokea. Yani na Diamond, mama yangu. Diamond ndo alikuwa anafanya collab kila wiki hapa. Unaona naye kina Sheta, sijui kina nani, yani collab zake ni kila siku wanafanya. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukiona na kukiamini, watu lazima wawe specific kwenye malengo. Kwamba kama lengo kweli ni singeli, lazima tujue singeli ina madaraja lazima ivuke. Na moja ya madaraja ambayo inabidi tupite ni watu wetu ambao tunao, tunawatumia vipi. Kwa sababu tukubali tukatae, mimi hili nitalizungumza kila siku, Ciara sio msanii wa daraja la kawaida. Mtu ambaye kaweza kufanya kazi na Ciara, na Ciara anaenda kuzungumza kwenye ma-interview kwamba yuko proud, achana na collab, yuko proud kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo msanii ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo vijana wangu wa singeli na wa hip hop Inabidi iwe hivyo. Japo kwa watu wa hip hop nilikuwa naona kama ni rahisi sana, kwa sababu wasanii wengi ambao ni wakubwa Bongo wanawapenda, ni mashabiki wao. Sema ndo hiyo sasa, mablaza nao inabidi tulete watu wengine.
Yani hao mabrother tuwatumie kuwaleta watu wengine. Tusiwatumie kusema eti wao ndo waimbe singeli, sijui waipushi singeli, sijui waipushi hip hop. Tuwatumie kututengenezea watu wapya. Tusiwatumie kuwatengeneza watu ambao wako wale wale waendelee kula bata wale wale. Kwa sababu watabakia kuwa wale wale. Tuwatumie kuwatengeneza watu wapya. Na tukisema tuwaache, kama nilivyosema, tukisema sasa hivi hawa wasanii A-list wa Bongo eti tuseme wapambane waimbe singeli. Yani wao huo muda wa kupushi singeli hawana.
Kama mwanangu Harmonize, ataimba album nzima Kiingereza Kiingereza.
Yani huo muda hana. Ndo ile wataona kwamba kupushi singeli ni kuimba Kiingereza kwenye biti ya singeli. Nani kakwambia?
Kutatokea vitu vya ajabu ajabu. Wakati kuna kina MC Zomofa ndio mchongo wao, yani kina Mama Amina wanaujua nje ndani.
Kina Mama Amina wapo. Eti. Waunyi jemeje.
Hiyo ni kweli.
Watu hawana muda.
Hiyo ni kweli. Nadhani kuna kila sababu sasa hivi Rich na kila mtu ambaye anayesikiliza radio, watu waelewe tu kwamba inabidi kuna madaraja tu yapande na tuvuke.
For sure.
Zamani tulikuwa tuna watu walikuwa na support sana. Miaka kama 10 nyuma kurudi, watu walikuwa na support sana. Ilikuwa ni rahisi mtu kumshika mtu kumtoa. Ukiangalia makolabo kama yale Nainai ya Ommy Dimpoz na Alikiba.
Noma, noma.
Omi alikuwa yuko ni mtu ambaye hatumjui kabisa. Ukiangalia madude kama yale ya Bonge la Nyau kipindi kile, anakuja anaachia na kina Ali, anaachia na kina Barnabas, anaachia yale kina Aza na nini na vitu vingine kama hivyo.
Noma, noma.
Kwa hiyo ile ni njia ambayo tunazungumza hapa kama mfano. Yaani lazima tujue kwamba kuna watu wameshafanikiwa kwa kutumia njia kama hiyo, kupewa hizo collaboration na vile vile pia kusaidiwa katika maeneo ya promotion ambayo kuna maeneo watu hawawezi kufika.
Si ndio?
Na mimi nina hakika, nahisi, sina hakika, nahisi kama serikali wanaweza wakasupport hata kutia mpunga.
Yani mimi kwa neno gumu naweza nikasema, umeona hii hip hop sasa hivi ni sala hip hop.
Nahisi.
Sisi kama East Africa tunabonda mangoma ya hip hop Monday to Friday kuanzia saa 9 kamili hadi saa 10 zinalia ngoma tu. Masaa mengine wanabakia pia ngoma zinalia sana za hip hop. Lakini kwa mimi ninavyoona, ngoma za hip hop tulizonazo zitabakia kuwa zinalia hizi hizi, kwa sababu mimi nikiangalia kabisa kwa mustakabali mkubwa kabisa, mustakabali wa industry inavyoelekea, baada ya miaka 3 tukiendelea hivi hivi, Tanzania tutakuwa hatuna muziki wa hip hop.
Yeah. Yeah. Hali itakuwa mbaya zaidi.
Walai tena. Yaani tukiendelea hivi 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 tunavyowaona hivi mabrother kina Nikki Mbishi wanapush album zao, ukitaka album ni check DM nikutumie. Tukiendelea na utaratibu huu kuna kuelekea, yani Tanzania itakuwa haina muziki wa hip hop. Yani itakuwa tu ni wana ambao kuna wasanii wanaimba, afu kuna hip hop, ukitaka hip hop wacheki wana wacheki, utakuwa ni muziki wa ghetto tu, mtu ukikaa maskani kwako unasikiliza.
Mcheki kina Nikki Mbishi Tamaduni Music.
Ndio tutafika huko. Inabidi brothers wabadilike, inabidi wadau waanze kusupport muziki wa hip hop 100%. Tukiendelea hivi hivi kuwa tunajifanya tunawapenda watu wa hip hop na hatuonyeshi hizo love. Watu wa hip hop nao wakiwa wanajijua kabisa kwamba wao ni wanoma na hawaonyeshi huo kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ndio.
Kama wewe msanii tu hujiamini, huonyeshi kwamba mimi noma, hakuna mtu atakaa geto kwake aamini wewe noma. Lazima mtu umuonyeshe, umpe sababu. Lazima uonyeshe sababu.
Kuna mwanao, ngoja nikupe story hiyo. Hiyo ndo mwanao hapo Simba akakunjua hapo. Ujue tumeenda kwa kina Swizz Beatz kule hip hop noma. Unamwona yule dogo nani yule dogo yule dogo yule, tukimleta WCB tumemaliza.
Si ndio?
Simu zikaita. Mwanao ngaba mpaka WCB. Eh bana, vipi shwari bwana, rapa vipi bwana, tunakukubali. Kwanza advertise, rapa kaambiwa ukienda kule usile. Unajua wale kidogo wajanja wajanja sana, wanaweza wakachukua nyota kwenye msosi.
Si ndio?
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo rapa kafika pale, watu wanashangwe mzee wangu.
Da.
Tuna sign chuma kina mnasema bailingo. Chuma kinapiga Kiswahili, kinapiga Kiingereza, kinaondoka.
Bana.
Oya. Basi unaambiwa mwanao alishauriwa na mtu ambaye sasa hivi hapatani naye. Yaani huyo mtu alomshauri na yeye sasa hivi hawapatani.
Hawa hivi.
Kikao sio kikao. Ah, bwana tunataka tufanye vitu hivi na nini. Bwana sikilizeni, naomba nifikirie. Shughuli ikaisha. Mwanangu huyo huyo pia alishia kupigiwa simu nasikia na mmoja kati ya watoto wa viongozi wetu waheshimiwa. Alimpigia simu, bwana njoo nataka nikusapoti. Apatikane, tuweke hela.
Tuweke hela. Simu haiti.
Mimi naona kama wewe una kitu.
Da.
Kijana kaenda huku, katoka huku, kaenda huku, katoka. Ndio misimamo unaoisema wewe. Watu wakacheza. Kuna mwingine alikutana na King Kiba, hiyo kanambia mwenyewe, hiyo sikusimuliwa. Ali akamwambia, bana vipi shwari, naona harakati zako. Akamwambia fresh, unataka nikusupport kitu gani? Akamwambia mkubwa, mimi nipe nifanye collab na Vanilla. Ali akauliza, are you serious? Mimi nakwambia mkubwa.
Support kitu gani? Akasema naomba collab na Vanilla.
Unataka tufanye nini? Mimi nakukubali. Mimi ndio maana nakwambia shida ya hawa watu wanawatesa mpaka hao unaosema wawasaidie. Yaani kuna mtu yani sasa hivi umeona Diamond yule pale, kuna rapper anamtazama hivi. Anasema mtoto ningempata huyu. Sijui unanielewa? Ningempata huyu. Mimi nilikuwa naingia Marekani kifua mbele yani.
Shida ni kwamba watu wa hip hop wavimbaji. Yaani shida ya watu wa hip hop ni wavimbaji. Kwa sababu alipita Max Cortez. Max alikuwa ni mshindi kwenye ile ya Diamond na ngoma yake moja inaitwa ile kama Yatapita. Yatapita. Kulikuwa kuna Yatapita challenge ya rappers ambaye wataweza kufanya vizuri, watafanya kazi na Diamond.
Ndio.
Max alishinda na alipostiwa kwamba yeye ni mshindi.
Ndio.
Na Diamond alisema washindi watatafutwa.
Ndio.
Max alipita hapa nikamwambia bwana mzee wa kazi, ulimcheki mwana? Ukute kwa sababu yeye alishatangaza kwamba wewe ndio mshindi. Kuna collab lako. Labda mcheki, labda wewe wanaweza kama mambo shazi kasahau.
Ndio.
Anakwambia wewe watanitafuta wenyewe. Wao ndio watacheki. Wao ndio wanitafute, mimi si nilishinda. Sijui unaelewa? Yaani kwamba yeye hawezi bwana mkumbushe hata bwana yeye officer. Jambo letu lile vipi? Mbona mimi kama ndo nilishinda? Yeye atakatafuta. Kwa hiyo tutabaki hivyo, tutakucheki, utatucheki.
Atafutwe. Sasa
Tutakucheki, utatucheki. Inabaki hivyo hivyo, miaka inaenda, miaka inakata. Mama mitano tena, uchaguzi tunamaliza, nyinyi mnaenda kusubiri tu.
Sasa hapo ndo utakapojua kwamba kuna vitu vingi vya kurekebisha kwenye upande wa washikaji zetu. Kwanza ni hiyo mitazamo. Watu wa hip hop mara nyingi sana mimi nikikutana nao najaribu kuwabadilisha kwenye hiyo mitazamo. Wajaribu kujiangalia kama bidhaa. Wasijiangalie kama wanaharakati, kwa sababu kiuhalisia hata wao hata maisha ukiangalia mitaani hayapo sana katika hiyo, hayako framed hivyo tena.
Sure.
Hayapo tena katika hiyo frame ya kwamba sisi hapa tunabidi tuzungumze kitu na nini na nini. Wanasiasa wenyewe wanafanya harakati sasa hivi.
Si ndio sasa?
Yaani mwanasiasa na jamani, mimi unajua nitafanya hiki, yeye mwenyewe mwanaharakati, mwanasiasa mwanaharakati, msanii mwanaharakati. Kwa lazima kuna kitu cha ziada msanii awe nacho katika kuwasilisha mawazo ya watu wengine ili tupate kuelewa na kutambua baadhi ya mambo ambayo yamejificha huko ndichi.
Si ndio?
Yawe kama macho yetu.
Na hivyo ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya kupitia Planet Bongo Monday to Friday. Tunazungumzia muziki wa Bongo Flava. Tuna uchungu nao kwa sababu muziki tunaujua sisi tumeutoa wapi na tunataka ufike wapi.
Ndio.
Kama nayo pia una uchungu na sisi, tukwambia kwamba kila hatua dua, kila siku tunaendelea kupambania muziki wa Bongo Flava, muziki wa hip hop. Si ndivyo sisi huwa tunafanya? Sala hip hop si ndio hili?
Ndivyo.